Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Nguvu ya Msalaba, na somo la siku ya leo linasema kuungama dhambi na toba. Kuungama dhambi na toba. Nitakwenda kueleza kwa habari ya kuungama dhambi na toba. Awali ya yote nichukue nafasi hii kukushukuru mwana wa Mungu ambaye umekuwa ukifuatilia channel yetu pendwa ya Boanerge TV inayokuletea neno la Mungu kupitia watumishi mbalimbali, nikiwemo mimi mtumishi wako Hilary Msilu nikiwa Tanzania katika mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Kahama. Nikukaribishe sana, ninachunga kanisa la EHT Jordan Temple. Mungu akubariki sana kukuwa pamoja nami. Basi nitakwenda kusoma kitabu kile cha Nehemia, Nehemia sura ya 9 na ule mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Neno la Mungu linasema waliokuwa wa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku, na robo nyingine wakaungama wakamwabudu Bwana Mungu wao. Ndipo wakasimama madarajani pa Walawi, Yeshua na Bani na Kadimieli na Shebania na Buni na Sherebia na Bani na Kenani, wakamlilia Bwana Mungu wao kwa sauti kuu. Baba, ninashukuru, ninaomba libariki neno hili ilifae kwa ajili ya mafundisho na maneno mengine nitakayosoma katika kitabu chako kitakatifu, ili Bwana tukapate kubarikiwa katika roho. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji anayekwenda kutazama kipindi hiki. Mungu, ninaomba ukamjalie neema ya kuelewa neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru mwana wa Mungu, siku ya leo ninakuletea neno la Mungu ambalo linasema kuungama na toba. Kuungama na toba au kuungama na kutubu. Nipate kusema kwa habari ya kuungama. Ninaposema kuungama ni kukiri kwamba umekosea. Kuungama ni kukiri kwamba umekosea au umetenda dhambi. Watu wengi wanaficha dhambi. Watu wengi hawataki kukiri yale makosa wanayomkosea Bwana, maana kule kukosa ndiko dhambi yenyewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unapokuwa umekosea, umemkosea Mungu wako, imekupasa wewe kama wewe Upate kukiri kwamba umemkosea Mungu. Ni ajabu sana watu wa siku za leo, amekosea na bado anakana kwamba hajakosea. Anamkosa Mungu na bado anaendelea na ujasiri. Kama ni mwimbaji ataendelea kuimba, kama ni mhubiri ataendelea kuhubiri, anayeenda kanisani anashiriki ibada ataendelea kushiriki ibada, lakini ndani anayo dhambi na hataki kuikiri hiyo dhambi kwamba ameitenda. Kwa hiyo leo ninakuletea ujumbe mzuri ambao unasema kuungama na kutubu au kuungama na toba. Kwa hiyo vitu hivi viwili vinategemeana, na ninaposema toba maana yake kutubu dhambi, kwamba kusema naomba msamaha, kuomba msamaha ndiko kutubu, kwamba Bwana nimekosa katika hili, nimekosa katika lile, nimekosa namna hii, nimekosa namna vile. Kwa hiyo Mungu anaposikia mwana wa Mungu tena akiwa na hali ya uchungu moyoni kwamba amemkosea Bwana, Mungu anakwenda kumsikiliza, kwa sababu kwanza amekiri dhambi zake, amekiri dhambi zake na anakuja kutubu. Toba ni kutubu. Toba ni kuomba msamaha kwamba Mungu, naomba unisamehe, mimi nimekukosea wewe Mungu uliye hai, naomba unisamehe, naomba unitakase na uchafu uliomo ndani ya moyo wangu, na uchafu na uliomo ndani ya kinywa changu, na uchafu uliomo ndani ya fikra zangu, na uchafu uliomo ndani ya nia yangu, umenia yaliyo mabaya. Kwa hiyo unatakiwa kutubu. Kwa hiyo tunaposema kuungama ni kukiri kwamba umemtenda dhambi Mungu, ni kukiri kwamba umemtenda dhambi Mungu. Na unaposema toba ni kuomba msamaha kwamba Mungu naomba unisamehe. Ni ile hali ya kutubu, ni kile kitendo cha kutubu kwamba hutaki kurudia tena, ni kile kitendo cha kugeuka na kuacha dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kusoma katika kile kitabu cha Zaburi. Nikusomee kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 33, Zaburi ya 33, au tuache Zaburi ya 33, twende tukasome ile Zaburi ya 38, tuone neno la Bwana linasema nini pale. Neno la Bwana linasema nini? Na wewe mwana wa Mungu, siku ya leo nitakusomea Zaburi 38 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Bwana anajua njia za wakamilifu, na hiyo ni Zaburi 37:18, kwamba Bwana anazijua njia za wakamilifu. Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Kwa hiyo kwa nini tunatakiwa kuungama na kutubu? Tunatakiwa kuungama na kutubu kwa sababu tunapokuwa tumetenda dhambi tunapungua ukamilifu mbele za Bwana. Siku zetu zinakuwa sio za milele kwa sababu tunayo dhambi itakayotuhukumu siku ile ya mwisho. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza, unatubu ili utengeneze siku zako ziwe salama, siku zako ziwe za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikienda katika ile Zaburi 38 na ule mstari wa 18, anasema, kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuungami tu ili mradi mradi, lazima kuwe kuna kujutia ndani. Kwa hiyo mwimba Zaburi akasema kwamba yeye ataziungama dhambi zake, ataungama uovu wote ambao amemtenda Bwana Mungu aliye hai. Kwa hiyo itafika wakati wa kusikitika, atasikitika yale aliyoyatenda sio mazuri, atahuzunika ndani ya moyo, atajutia kwamba kwa nini ametenda dhambi namna hii mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na kawaida na mazoea, mtu anatubu kama vile anafanya mizaa fulani. Mwana wa Mungu, usifanye mizaa katika kuungama na kutubu dhambi. Usifanye mzaa. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kujutia kwamba umemkosea Mungu ambaye yeye ndiye atakaye kuhukumu siku ya mwisho sawasawa na dhambi ambayo umeitenda na hukuitubia wala hukuiungama, hukuiweka wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nami ninasema Bwana Yesu asifiwe, kwa kuwa wakati na majira zinakuja ambapo nyakati zote zitahukumiwa za maisha na matendo uliyoyatenda hapa duniani, na kila neno ambalo ulilisema hapa duniani utalitolea hesabu yake. Mwana wa Mungu, kuna wakati wa kutoa hesabu kwa kila neno na kila tendo ambalo umelitenda kwenye maisha yako ambayo umekuwapo hapa duniani. Siku hiyo ya hukumu itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno, maana watu wengi walikuwa wanaenda kanisani wanatenda dhambi na wanazificha, na siku hiyo watakataliwa kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ni wakati ambao mimi ninakuja mbele zako nikupatie jambo hili, yamkini huelewi, ili upate kuelewa, upate kutubu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasoma katika kitabu kile cha Mithali 28 na ule mstari wa 13, anasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Watu wanafikiri kwa kwenda kanisani watafanikiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Watu wanafikiri kwa kuwa na matendo fulani ya unyenyekevu wa namna fulani wanafikiri wataenda mbinguni. Hapana, mwana wa Mungu, unatakiwa kuziungama dhambi zako, unatakiwa kutubu dhambi zako. Ukisha kukiri kwamba umekosea, kinachofuata sasa ni kutubu. Mwambie Bwana, naomba unisamehe dhambi ambazo nimezitenda. Nimetenda yaliyo mabaya, nimetenda yaliyo maovu, kama mwimba Zaburi alivyosema katika 38:18 kwamba nitaungama uovu wangu wote na nitajutia. Kwa hiyo unatakiwa ujute kwamba umemkosea Mungu, lakini unakuta mtu anatubu, hakuna majuto ndani yake, hakuna kuhuzunika kwamba amemtenda dhambi Mungu. Ni mizaa ambayo inafanyika katika mimbari, katika madhabahu ya Mungu. Watu wanafanya mizaa mizaa tu. Inatakiwa ifike wakati mtu uingie huzuni kwamba nimekosea. Mbona mnapowakosea wanadamu mnaonyesha hali ya kusikitika? Mkiwa kwenye mahakama mnaonyesha hali ya kujutia makosa ambayo mnayo, lakini huwezi ukasimama kwenye mahakama ya Bwana na kujuta kwamba umemkosea Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hautafanikiwa kwa kufanya ubaya, hautafanikiwa na kuficha ubaya, hautafanikiwa, hautafanikiwa kabisa, hautafanikiwa. Atendaye dhambi hata urithi ufalme wa mbinguni. Na ninakushuhudia siku ya leo kwamba imekupasa kutubu, utubie dhambi zako ambazo umekwisha kuziungama kwamba hii kweli ni dhambi, hapa nimemkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Niende katika kitabu kile cha Danieli. Niende katika kitabu cha Danieli 9. Danieli 9. Nisome katika Danieli 9. Kitabu kile cha Danieli 9. Danieli 9. Danieli 9 na ule mstari wa 4. Danieli 9 mstari wa 4. Anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kuyaacha maagizo yako na kuhukumu maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Na watu wote wa nchi. E Bwana, haki na ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote walikofukuzwa kwa sababu ya makosa yao waliokosa. Taenda kusoma na ule mstari wa 20. Niluke nikasome na ule mstari wa 20. Katika ule mstari wa 20 anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi zangu na dhambi za watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli nilimuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa huyu ni mtumishi wa Mungu na mchaji wa Mungu kabisa, lakini ilifika wakati alipokagua njia zake aligundua kwamba amemkosea Mungu, na alipogundua akaangalia na kwa jamaa zake Israeli, alipoangalia akakuta taifa zima limemkosa Mungu, akasimama kuungama dhambi za kwake yeye mwenyewe na za taifa zima. Inatakiwa mwana wa Mungu, kwa mfano wewe ni mama, umegundua umekosa, umemkosea Mungu, inakupasa wewe utubu dhambi zako, lakini kagua na kizazi chako, kagua na watu walio nyuma yako. Ukiona wote mnaenda katika njia isiyofaa, ungama dhambi kwa ajili yao, kama Danieli alivyoungama dhambi kwa ajili ya Israeli zima, akaungama dhambi na akatubu dhambi mbele za Bwana, na anasema kabisa zile dhambi ambazo wamemkosa Mungu. Watu hawa waliacha maagizo ya Mungu, watu hawa wakaacha sheria ya Mungu, hawakutaka kumsikiliza Mungu. Watu hawa waliwadharau watumishi wa Mungu, waliposema mambo ya kiungu waliwadharau, waliona watu hawa si kitu, waliona watu hawa wanapoteza muda, wamepungukiwa na akili, watu hawa wamekosa kazi za kufanya. Kama ambavyo unanisikiliza wakati huu, kuna wakati mwingine unasikiliza wenda na unadhani kwamba sina kazi ya kufanya. Hii ni kazi mojawapo ambayo ninatakiwa nifanye kwa ajili ya kuwasaidia watu kurekebisha makosa yao, kurekebisha maisha yao, kurekebisha maisha yao ya kiroho ambayo yameharibiwa. Wanatakiwa kuyarekebisha. Mwana wa Mungu, unatakiwa urekebishe njia zako. Nami ninakuhubiria siku ya leo kwamba unapogundua kuna kosa, hebu liungame, likiri hilo kosa, alafu ingia kwenye toba. Wakati unapoingia kwenye toba, kama Danieli alivyoingia katika kutubu kwake, akawa naomba dua kwamba Mungu, naomba unisamehe. Mungu alimtuma Gabrieli katika wakati ule wa dhabihu, akamgusa mtumishi wa Mungu kumtakasa na dhambi ambazo alikuwa anazitenda na dhambi za taifa zima la Israeli. Wakawa hawa watu wamekwisha kusamehewa kupitia mtumishi wa Mungu Danieli. Wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni shemasi, wewe kwa namna ile watendakazi wote katika kanisa, angalieni, chunguzeni. Wewe ni mshirika, chunguza maisha yako, chunguza mwana wa Mungu, chunguza mapito yako, chunguza mawazo yako, chunguza nia yako, ina nini ndani? Nini umekifunga ndani? Unachokisema unasema kitu gani? Unachokitenda unatenda kitu gani? Mwana wa Mungu, ukigundua hakijaenda katika njia za Mungu, hakijaenda katika mapenzi ya Mungu, basi ingia katika kukiri na kutubu. Tubu dhambi zako, usizifiche dhambi zako, kwa sababu hautafanikiwa ukificha dhambi zako. Mungu huyu aonaye sirini anakuona kwamba wewe ni mdhambi, unamkosea Mungu, unatenda kinyume na mapenzi ya Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu, inatakiwa utambue nafasi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kusoma katika kitabu kile cha Nabii Yeremia, Nabii Yeremia sura ile ya 3 na ule mstari wa 13. Na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, ungama uovu wako tu, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na kwa njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkutii sauti yangu. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja, wawili wa jamaa mmoja, nami nitawaleta hata Sayuni. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia katika kitabu cha Yeremia, Mungu alitumia kinywa cha nabii Yeremia kusema na Israeli kwamba wakiri tu kwamba wamemwasi Mungu, Wakiri tu kwamba wamekosa, wamefanya dhambi mbele za Bwana. Wakiri tu. Kwa nini unachelea kukiri dhambi zako? Kwa nini unachelea kukiri dhambi zako, mwana wa Mungu? Kwa nini uchelee? Wewe umekosa, umekosa, ni kweli umekosa. Kwa nini usitubu? Kwa nini usitubu, mwana wa Mungu? Mimi nakuchelea, mwana wa Mungu, utubu dhambi zako tu, kama Biblia inavyosema kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewaendea wageni katika nchi, maana yake watu wasio nyumba ya Mungu, watu wasio ufalme wa Mungu, waganga wa kienyeji umewaendea kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Umeenda kwa wapunga pepo kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Umeenda kwa watu kutafuta msaada ambao hawana msaada mbele zako. Umewatumainia wanadamu, umeshindwa kumtumainia Mungu. Umemkosea Mungu, mwana wa Mungu. Hebu rudi, mwambie Mungu nimekosa. Mwambie Mungu naomba unisamehe. Mwambie Mungu mimi nimetenda dhambi mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 14 anasema sasa, tubuni, rudini enyi watoto wenye kuasi. Unaposema kurudi, maana yake kujirudi kwamba mimi nimekosa, naomba nisamehe. Kurudi ni kugeuka. Geuka ule mwelekeo uliokuwa unaenda, geuka, rudi sasa. Maana yake tubu, toba ni kugeuka. Geuka, ondoka kwenye uovu wako, ondoka kwenye maovu, ondoka kwenye dhambi, ondoka kwenye uasi, rudi mbele za Bwana. Mungu huyu atakwenda kukusamehe. Bwana atakwenda kukusamehe. Anasema, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waliotubu wataletwa hata Sayuni. Kwa maneno mengine, kwa kanisa la leo, wataletwa hata ufalme wa mbinguni. Mume wetu Yesu Kristo anasimama kutuhusia wana wa Mungu kwamba imetupasa kutubu dhambi zetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niende katika kitabu kile cha Luka 17. Luka 17 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Watu hawa wakaenda kuomba rehema mbele za Mungu kwamba E Yesu Bwana wetu, uturehemu. Mwana wa Mungu na kusii, omba rehema mbele za Bwana, uondoke katika huo uovu, geuka na uache dhambi zako. Hawa watu walitambua kwamba wamemkosea Mungu, wakakiri, wakatubu kwamba Mungu tumekukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusome pia katika kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 4. Tasoma katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 4, sura ile ya 4 na ule mstari wa 7. Anasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Ukiungama na kutubu, ukiungama na kutubu, Bwana anakwenda kustiri dhambi zako, anakwenda kuzifunika. Msamaha ni kufunika dhambi. Mungu anapotoa msamaha, anakwenda kufunika dhambi zako, anakwenda kufunika uovu wako usionekane tena. Na damu ya thamani ya Yesu Kristo ndiyo iliyomwagika kwa ajili ya kufunika dhambi za wanadamu. Kwa hiyo anasema wanaheri wale waliosamehewa dhambi zao. Maana yake hawa wameungama, wamekiri dhambi zao, wamekwenda kuomba rehema na toba mbele za Bwana. Mungu anakwenda kufunika asione tena dhambi. Mungu anasema hatakumbuka uovu wenu, kwa sababu huwa anakuwa amekwisha kufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana heri kubwa sana, wana heri yenye thamani wale watu ambao wameungama na kutubu dhambi zao. Unapita katika mapito ya kumwasi Mungu, unajua kabisa unamwasi Mungu, unajua unamwasi Mungu, unazini, wewe ni mzizi, wewe ni mwasherati, wewe ni mwenda kwa waganga, wewe ni mpunga pepo, wewe ni mtu unayetusi watu, unatukana watu wengi sana.
Unapigana, unasengenya, wewe ni muongo, unasema uongo. Hata kwa mke wako unasema uongo, unachiti, unatoka nje ya ndoa na unadanganya kama hutoki nje ya ndoa. Umekuwa mwigizaji sana. Wakati mwingine unaonyesha upendo wa kinafiki ili jicho la mke wako lisione kile ambacho unakifanya huko nje. Umetenda dhambi, umetenda dhambi. Na wengine nao wamekuwa waigizaji sana kanisani, wanatenda dhambi na bado wanaendelea kwenda kanisani. Ni sawasawa na mume ambaye anamdanganya mke kama hatoki nje ya ndoa, wakati anatoka nje ya ndoa na bado anarudi kwa mke wake. Ni hawa watu ambao wanaingia kanisani, wanashika na Biblia, lakini wanakwenda kinyume na sheria ya Bwana. Mtu hawezi kutoa zaka, anamwibia Mungu, na huyu ndiye anayeshika na maiki na kuimba mapambio, na huyu ndiye anayeshika na Biblia, hana hofu, hamuogopi Mungu. Mwana wa Mungu, acha kutenda dhambi hizo na kuzificha, haitakufaidia kitu chochote. Simama imara, ungama dhambi zako, mwambie Mungu, mimi nimekukosea, naomba nisamehe dhambi zangu. Mungu atakwenda kukusamehe. Wana heri waliosamehewa dhambi. Wewe hata sasa kama hujatubu dhambi, huna heri mbele za Bwana. Hauna heri, mwisho wako sio mwema, mwisho wako sio salama. Tubu dhambi zako, Mungu atakwenda kukusamehe. Nisome katika kile kitabu cha Waebrania. Kimbie na wewe mwana wa Mungu katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 8 na ule mstari wa 12. Waebrania 8 mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakusamehe dhambi ukiungama na kutubu, alafu atazifunika zisionekane ili asije akazikumbuka tena. Hatazikumbuka. Mungu hakumbuki uovu wa mtu. Akisha kusamehe, hiyo imepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuchelee mwana wa Mungu kwamba imekupasa kutubu mbele za Bwana. Imekupasa kutubu mbele za Bwana. Imekupasa kutubu mbele za Bwana. Nimalizie katika kitabu kile cha Zaburi 86. Zaburi 86. Zaburi 86 na ule mstari wa 5. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Mungu yupo tayari kusamehe. Hata sasa yupo tayari kusamehe, mwana wa Mungu. Mungu atakwenda kukusamehe. Mungu yupo tayari kwa yoyote aungamaye dhambi na kutubu. Mungu anakwenda kumsamehe. Anakwenda kumsamehe. Unajua dhambi ulizozitenda. Unajua, yamkini umesema uongo, yamkini umetoka nje ya ndoa, yamkini wewe umeiba, yamkini umetapeli, yamkini umezulumu mali ya mtu, yamkini umesengenya, yamkini umegombanisha watu, yamkini wewe ni mzinzi, mwasherati na dhambi nyingine zinazofanana na hizo. Ukizificha hautafanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, hautafanikiwa. Mwana wa Mungu, tubu dhambi zako, kiri dhambi zako na uzitubu mbele za Bwana. Nifuatishe maneno haya ikiwa umesikia mahubiri haya siku ya leo, kwa sababu usipokiri na kutubu haitakufaidia kitu na wala hutafanikiwa, hutafika sehemu yoyote. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda. Nimekukosa wewe Mungu, nimeenda mbali na sheria yako, nimeenda mbali Na mapenzi yako. Ninaomba Mungu upate kunisamehe. Ninaomba Bwana upate kunitakasa na dhambi zote na uovu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hayo na kuamini, amen. Baba, ninaomba msamehe msikilizaji, mtazamaji ambaye amekwenda kupiga magoti na kunyoosha mikono mbele zako akikiri dhambi zake zote ambazo amezitenda. Ninaomba Bwana ulifute jina lake katika kitabu kile cha hukumu na uliandike katika kitabu kile cha uzima. Ninaomba Bwana ukapate kuzifunika na kuzisitiri dhambi zake. Baba, katika jina la Yesu, kila uovu na kila hatia iliyokuwa imeandikwa, Bwana nenda kaifute kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Bwana neema yako na nguvu zako, nenda kamtie nguvu mtoto wako ambaye ametubu, ili asiende katika dhambi, asiende katika uovu, bali akutumaini wewe na kutenda yale yakupendezayo. Ni katika jina la Yesu Kristo namweka mikononi mwako Bwana, nenda kamuongoze katika roho na katika kweli. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Amen. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mahubiri haya, na tusameane, video kidogo imeonekana ina mawingu mawingu kulingana na hali ya hewa iliyopo kwa sasa hapa Tanzania. Ni hali ya mvua, kumekuwa na giza giza kidogo, lakini pamoja na hali ya hewa hiyo, nimeona huu ujumbe ambao Mungu ameuweka ndani ya moyo wangu nisiusitiri ndani ya moyo wangu, ukuijie wewe mtakatifu wa Bwana uliyekwenda kutubu dhambi zako. Yesu akubariki sana na akutie nguvu katika wakati na majira, ukafanyike kuwa baraka. Amen.